Shemeji ya habibi utamu tamu kunoga utamu tamu kunoga ya shemeji habibti.
Overdose, overdose, na umeni overdose. Oh, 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 oh. Ndo maana mi napenda shisha, shisha, shisha. Napenda shisha, shisha, shisha. Napenda shisha, shisha, shisha. Napenda shisha, shisha, shisha.
Nila, nisikilize basi
Unataka kuongea nini?
shemeji. Naomba ulichokiona hapo sio kakifikisha kwa dada yako, itakuwa ni hatari sana.
Oh, kwa hiyo labda nikuulize swali. Ulichokuwa unakifanya pale ulikuwa ukijui? Na kuuliza we Shem, nini kigumizi? Ulivyokuwa unafanya pale ulikuwa hujui? Sasa sikiliza tu nikwambie, mimi ili swala kumfikishia dada liko pale pale.
Hapo utakuwa unaharibu, hapo utakuwa unaharibu. Fanya kitu kimoja, jaribu kufikiria kwanza madhara yatakayotokea baada ya wewe kumfikishia dada yako hizi habari. Ni dhahiri ndoa yake inaenda kuvunjika.
Nisikize Shem nikwambie, sawa eh? Ili swala kumfikishia dadangu liko pale pale, sawa eh? Tena likukae kichwani, si umenielewa? Yaani ndo kama hivyo. Kumfikishia dadangu liko pale pale. Kwa hiyo hata hapo unavyoongea mimi linaingia huku, linatokea huku. Si umenielewa? Kwanza unanipotezea tu muda wangu, sawa? Kwa hiyo.
Nafanya we Neila. Ah, shit. Ah, my God. Okay.
Ya lili, ya lili.
Ah, hapo vipi?
Najisikia vizuri mume wangu. Maana miguu ilikuwa inapasua pasua, lakini sasa ipo vizuri.
Kweli.
Mm.
Yaani unajua mke wangu ni mzuri sana.
Mm.
Moyo wangu ni kama memori itokanayo na penzi lako.
Mm.
Kwangu wewe ndio chanzo cha furaha. Mara nyingi hata akili yangu inapokuwa haiko sawa, nikiliona tabasamu lako tu nasahau matatizo yote. Yaani unajua kile nikijaribu kuvisoma kurasa za penzi lako zinanifanya nichizike kabisa, maana zina hadithi nzuri tamtam, hadithi ambazo ukizikumbuka ukiwa usiku unajikuta tu umepitwa na usingizi, hali ya kuwa ukiwa na tabasamu. Yaani nahisi hata kama ndo malaika anakuja kuitoa roho yangu, wakati anaitoa roho, nikiliona tabasamu lako nikauona uzuri wako, naamini kabisa nitayasahau maumivu na kujikuta tu nimeshafariki.
Kweli jamani.
Unanichanganya sana ya mwanamke. Unajua
Mm.
hutu tumacho twako ukinitazama huwa tunaifanya akili yangu hatari.
Dada, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sawa, tangulia na kuku.
Maongezi gani hayo?
Mbona hivyo vipi?
Eh? Ah, hamna.
Mm.
Hamna, yani hamna.
Sawa, kama hamna.
Afu mwandani mmeanza kuwa na vikao vikao, si hata mnaongea nini?
Hamna chochote cha maana.
Nilitaka nimwagize mdogo wako yuko na mahali anifuatie mizigo yangu, alafu amwongeze yenu, akirudi mtaongea tu.
Sawa, ngoja nikuitie. Naila, Naila.
Naila, naomba ujiandae, alafu kuna sehemu nataka nikuagize mara moja.
Mbona kasielewi? Alafu huyu Naila mbona kaka badilika? Kwa hivi ujue?
Mdogo wako najua wenyewe, unajua mambo ya ndugu hayo bana, mimi siwezi nikaingilia.
Sawa.
Basi ngoja mimi nikaoge, maana nataka nitoke. Okay. Naila, unajua kipindi hiki nimekuwa na mawazo sana, akili yangu haiko sawa na wasiwasi mkubwa sana, lakini yote ni kwa sababu yako. Unajua Naila, unanitesa, napitia situation ambayo ni ngumu sana, na yote ni kwa sababu ya siri ambayo uko nayo. Jaribu kuniweka wazi leo. Kitu gani mimi nikikifanya kinaweza kukufanya wewe ukaufunga mdomo wako na ukaachana na vitimbi vyote ambavyo umekuwa ukinifanyia ndani ya siku mbili hizi? Shida yangu kubwa na kitu ninachokitaka ni wewe usimwambie chochote dada yako. Iko tu, yani ukiweza kufanya hiko kitu mimi kwangu, niambie nini nikufanyie. Hata kama ni pesa, hata kama ni nini, mimi nitafanya tu ili mradi uweze kuniacha nikiwa salama.
Sikiza Medic, nikwambie. Yaani wewe kubaki na wasiwasi katika maisha yako uko pale pale. Kama unataka kuwa na amani, naomba uwe na chaguo hili. La kwanza, naomba uachane na yule malaya wako.
Hilo swala la huyo binti sidhani kama hata tuna haja ya kutakiwa kuliongelea, kwa sababu yale yalikuwa ni mahusiano ya muda tu. Unajua pombe ni kitu ambacho kikimuingia mtu anaweza kujikuta anafanya vitu ambavyo ni vya ovyo. Yule demu nimekutana naye klabu na tumefanya mambo yetu pale pale na imeishia hivyo. Hakuna mahusiano yote ambayo mimi niko nayo. Hem, niambie kama kuna kitu kingine ambacho mimi naweza nikakifanya lakini iko achana nacho.
Hilo siwezi nikajua. It's up to you. Ni wewe juu yako. Nataka uwe mpenzi wangu wa siri.
Naila, hivi unachokiongea ni kitu ambacho au nitakuwa nakusikia tofauti? Hivi umejaribu hata kufikiria maumivu atakayoyapata dadako au unaongea tu? Hapana, siwezi nikashiriki hiyo dhambi. Kama kuna kitu kingine cha kufanya niambie tufanye, lakini si hiko. Hiyo ni dhambi kubwa na wala hata sikufikiri kama unaweza ukaniambia ujinga kama huo.
Okay. Kama ni ushetani, basi sawa. Mimi ngoja nikamwambie dada. Sawa?
Naila.
Nini?
Naila, unanifanya nikose chaguo. Maana hata iko unachokitaka mimi siwezi kukifanya. Alafu mimi nimekuita hapa kama mtu mzima tuweze kukaa na kuongea tupate mwafaka. Lakini mwafaka yenyewe sio huo unaotaka wewe. Jaribu kuwa hata na huruma basi.
تيري لا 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 أنا في ايدي وتم والشمجي يا حبيبي وتم كنو وتم كنو يا الشمجي حبيبتي يا قمر يا نور العين كل ما أشوفك قلبي.
Amenikuta nikiwa niko baa na malaya, si unajua pombe tena.
Lakini kuna kitu ambacho kimenishangaza zaidi. Ameonekana kuwa na wivu zaidi na mimi, na kaa na hasira na akataka kwenda kumwambia dada yake. Mimi nimejaribu kutumia njia nyingi sana za kumzuia, lakini kanashindikana. Ila cha ajabu, mara ya mwisho kumuita na kumuuliza nini nimfanyie ili mradi aweze kuachana na hiki kitu asimwambie dada yake, kaniambia cha kwanza kabisa ni achane na yule malaya. Nikamwambia iko mimi tayari nimeshaachana nacho. Lakini cha pili anataka mimi na mahusiano naye kimapenzi, jambo ambalo limenistaajabisha sana, kwa sababu yule ni mdogo wake, yani mdogo wake wa damu, yani akitoka mke wangu anafuata yeye. Sasa naanzaje kuwa na mahusiano naye? Kiukweli ameniacha njia panda sana. Sasa nikasema nikuite, pengine unaweza kanishauri chochote au kanipata namna ya kufanya. Nafanyaje rafiki yangu ili niweze kutoka katika mtego huu? Maana mke wangu akijua hiki kitu itamuuma sana. Yani itamuuma, yani aise, sielewi hata itamuuma katika namna gani. Ni bora akajua mambo mengine, akajua natembea na watu wengine huko, it's okay, kwa sababu sisi ni wanaume tuna tamaa, lakini sina mdogo wake. Hapo nafanyaje mwanangu?
Jambo zuri. Mimi nimeipenda sana hiyo. Hasa unafeli wapi mshikaji wangu? Yaani mwanamke kaja mwenyewe katika maya yako, alafu nampiga chura teke muongeze mwendo. Uona akili sasa?
Hivi uko serious na unachokiongea?
Wewe ungetembea naye, mke wako wewe atajua? Au wewe ndio utaenda kumwambia mke wako? Basi tufanye yote sawa. Mdogo wake je kutongoza wewe ataenda kumwambia dadake? Ni haiwezekani. Acha upumbavu. Ushauri wangu mimi wa bure tu. Hebu mnjunje huyu mwanamke.
Safi, nimekuelewa. Kuelewa vizuri sana. Na nimeelewa kosa langu ni lipi. Yaani unajua ukitaka ushauri kuna watu unatakiwa uwafuate. Lakini mimi nimemfuata mtu ambaye ni haendani na kitu ambacho natakiwa nishauri. Unataka ukashauriwe na kahaba, na mtu mwenye roho ya kimalaya, damu yake imetawaliwa na uzinzi. Atakushauri nini zaidi ya upuuzi? Ndio hiki unachokifanya wewe.
Sasa kati ya mimi na nani mpumbavu? Kama ulijua mimi ni damu ya uzinzi, ni malaya, ni kahaba, hiyo simu ya kunipigia kuja kuniomba ushauri umeutolea wapi ujasiri? Tena nisikilize, hiyo mara yako ya kwanza na ya mwisho kunipigia simu ile hali hauna cha kuongea na mimi. Wewe cha msingi washa gari mzee, tuende tukaenjoy huko maklabu. Naona tunazidi kuchelewa. Alafu hizi mada za kitoto, wewe ni mtu mzima unatakiwa ukue. Au kama vipi, sikia, ni connect mimi, niende nikachape tu mzigo. Maana naona unachezea chezea bahati ambazo sio za kwako.
Yaani hiko ndio ulichokisahau.
يا ليلي حبيبتي يا روحي تيري لا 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 غدا في ايدي ودم
Mungu, naenda kupumzika, nimechoka.
Kwa nini tusimalizie hii tamthilia? Unajua hii tamthilia kali sana.
Nimechoka sana. Basi malizia lini nikapumzikaje?
Basi sawa mke wangu. Mke wangu anataka.
يا ليلي يا ليلي حبيبتي يا روحي تيري لا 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 غدا في ايدي ودم والشم يا حبيبي ودم ودم كنو
Vipi, mbona unanichungulia?
Unajua nini Medic?
Niambie utamu wangu.
Basi mwenzio, yaani kila siku ninavyozidi kwenda nazidi kukupenda.
Kweli.
Ndiyo.
Basi mwenzako, kwa upande wangu unanifanya nikose chaguo. Hivyo unajua, mara nyingi sana vitu ambavyo ni vya haramu vinakuwaga ni vinavutia sana binadamu.
Mm.
Natamani ungekuwa halali kwangu, maana nisingechelewesha ndoa. Kila tatizo tu nakuja dada yako. Unajua mtoto ni mtamu sana, yaani unanipa vitu ambavyo sijawahi pata kusema kweli. Unanifanya nianze kuwa na wivu na wewe, na sitamani kabisa hata huko mtaani au vijana vijana wakukaribie. Na laiti ungekuwa sio mdogo wake mke wangu. Mbona mapema sana tushachoma ubani.
Mm.
Kweli kweli kipenzi.
Kweli. Basi mwenzio, yaani hapa nimekaa akili yangu inawaza ndoa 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 ndoa.
Tumetofautiana kidogo. Ni akili yangu inawaza mibinjuko tu.
Oi.
Yaani kama hivi dada yako ametoka, akili yangu tu haitulii, inatamani tu, inatamani tu, inatamani tu, inatamani tu.
Mm.
Unajua kuna kanamna fulani hivi upo, kuna utamu fulani hivi naupata, kuna sayari fulani hivi unanihamisha, yaani unanisafirisha, unanipeleka mahali ambapo see,
Mm.
mawarda yananikolea, mawarda yananizidia, na naamini ukizidisha kidogo tu hapo ulipofikisha nitaonekana chizi mtaani, maana nitashindwa kuficha ficha tena.
Ah, usiniambie hivyo mwenzio, unaona aibu
Kweli. Kweli bibi wangu, nakupenda sana.
kweli. Mm. Sawa mpenzi wangu, ila sasa mwenzio niko na surprise yako.
Wow. Una surprise yangu.
Mm.
Okay, niko tayari kuipata hiyo surprise yako, na mimi nitakuwa ni surprise nzuri itakayonifurahisha zaidi.
Kweli. Sawa basi, fumba macho.
Nifumbe macho
Fumba macho,
kweli?
fumba macho nikupe.
Sasa surprise yenyewe umeweka wapi hapo? Mbona sijakuona nayo? Unanidanganya
Amna, fumba macho, fumba macho afuone.
jamani, jamani.
Kweli, fumba macho
Okay, tayari nishafumba.
kweli.
Mtoto Mwanaidi mie nishafumba macho yangu.
Basi sawa, nataka uende kihisia, taratibu, kihisia.
Sawa sawa sawa, sifumbui.
Usifumbue, shika hapa. Aya, nataka uotee. Fumbua uotee sasa.
Kabla sijafumbua, ngoja niotee kwanza.
Mhm.
Nikijaribu kutumia akili yangu akili yangu je, inaniambia nini?
Mhm.
Inaniambia tayari umeshaanza kunimisi, tayari unataka tuanze mambo yetu yale ya sarakasi zetu. Kuna kitu ambacho kinarudi katika akili yako.
Mm, baby, kwa kabisa hapo ndo fikra zako zipoishia
Ndio, mi sina kuelewa.
bana. Jaribu tena.
Jaribu tena.
Mm.
Hapana bwana, hebu niambie kuna surprise gani?
Kweli umeshindwa? Nikwambie mimi?
Niambie bibi wangu.
Okay. Mpenzi wangu, Una ujauzito wako.
What?
Nini sasa?
Kwa binti, umetumia akili gani kufanya hiko kitu ulikokifanya? Umejaribu hata kuwaza mtaani wakisikia hizi habari watanifikiria vipi mimi? Tukiachilia mbali dada yako, umejaribu kufikiria ndugu zako wakijua mimi nimempa mimba mdogo wake na mke wangu, watanishusha thamani kiasi gani? Umetumia akili gani Pacome? Neila, paka unanichanganya. Hivi una akili kweli Mr. Makope? Au akili zako zimeishia tu kwenye kuweka kope, kupaka rangi kucha, ndo ulikomalizia akili zako huko? Umejaribu hata kuwaza ni aibu gani itakaonifikia mimi? Wewe mwanamke mbona ni mjinga kiasi hiko? Au ndo ukienda chooni huko ukiachia vitu vyako na akili zote unaziachia huko huko? Wewe, tikisa hivi bangasa lako hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tikisa. Pengine unaweza kuzisikia zinacheza, uniambie ni ngapi. Wewe, hupuzi sitaki kusikia. Na kitu ambacho ninachokuelekeza sasa hivi, nataka hiyo takataka yako kaitoe. Oh, mediki si nyenye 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 nyenye. Wewe,
Ha. Sikia Mediki nikwambie. Si umenielewa? Hii mimba ninayo na sitoi. Sawa? Yaani yuko kaa kichwani.
Mrudie tena. Come again.
Kwambia hivi, sitoi.
Come again.
Sitoi.
Come again.
Sitoi.
Upuze. Nisikilize nikuelekeze kitu malaya. Wewe kuna namna hujanijua vizuri. Kuna namna unataka unijue. Sasa hiyo namna ambayo unataka kuijua kutoka kwangu ni mbaya, itakuumiza. Si namna nzuri ambayo unatakiwa uijue. Ukisikia kuna watu wanajiita wabadi, ile ni AK yao, lakini halisi wa jina hilo ni mimi. Mimi ndo the owner of Badi. Sasa ukitaka kujua ubadi wangu ni upi, endelea kunichokonoa chokonoa, nitakutufua tufua, nitakutufua tufua. Fanya kama ninachokuelekeza. Hiyo takataka yako nataka ukajue. Unanitumbulia mimacho, kajiandae huko. Wewe. Ah, mke wangu.
Dada. Dada.
Mke wangu. Ah.
Dada.
Kalichofungua gari, kalichofungua gari.